Njooni katika kisima, kisima chaleta wokovu.
Salamu kwa jina la Yesu. Naitwa Meshack Orono na kukaribisha katika mwendelezo wa mafundisho ya Sanctuary Message, hasa kuhusiana na sherehe za sanctuary. Sanctuary ni hekalu ama patakatifu ama temple, hekalu. Kabla tujaanza tuombe. Baba, naomba tuongoze hadi tamati, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Katika mafundisho yaliyopita tuliangalia sherehe 4 ambazo zinaitwa Spring Festivals, sherehe za spring ambazo wana wa Israeli walikuwa wanasherekea, sherehe za kwanza mwezi ama mwaka unapoanza katika kalenda ya wana wa Israeli. Kalenda ya wana wa Israeli ni tofauti na kalenda ambayo tunatumia huku Kenya ama huku Afrika. Yao ni kalenda ya Kiyahudi, Hebrew calendar. So kuna sherehe kama Spring Festivals ambayo tuliangalia. Sherehe ya kwanza ilikuwa sherehe ya Pasaka, sherehe ya pili sherehe ya mikate isiyotiwa chachu, sherehe ya tatu sherehe ya first fruits, mazao ya kwanza, sherehe ya nne tukaangalia Pentecost, sherehe ya Pentecoste. Leo ningependa tuangalie kuhusiana na sherehe zingine ambazo zinaitwa Autumn Festivals. Autumn Festivals. Hizi ni sherehe ambazo zilikuwa wakati ambapo sasa mavuno yanatarajiwa sasa. Za kwanza zilikuwa Spring Festivals ambazo zinaonyesha ni wakati ambapo vitu vilikuwa vinapandwa sasa. Lakini Autumn Festivals ni sherehe ambazo zilikuwa zinahusiana sana na wakati ambapo mavuno yanatolewa katika shamba. Sasa katika upande wa ukulima. So katika Autumn Festivals kuna tatu peke yake ambazo tunataka tuangalie sasa, kisha tumalize mafundisho yetu kuhusiana na the Sanctuary Feast, sherehe za hekalu. One of the Autumn Festival ilikuwa inaitwa Trumpets, Feast of Trumpets, sherehe za tarumbeta ama sherehe za baragumu. Sherehe za baragumu ama tarumbeta zilikuwa zinafanywa wakati gani na katika aya gani na ilikuwa inawakilisha nini? Tuanze kabisa. Hii sherehe ya baragumu inapatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wake wa 23 hadi 25. Biblia inanakili kuhusiana na sherehe ya Trumpets, the Feast of Trumpets. Hii sherehe ilikuwa inafanywa tarehe 1 mwezi wa 7, ambao mwezi unaitwa Tishri katika kalenda ya Wayahudi. Hii mwezi wa 7 ilikuwa ni kama mwezi wa 10 katika kalenda yetu ya Kenya. Mwezi wa 10 hapo. Mwezi wa 9, mwezi wa 10 hapo. Hii sherehe ilikuwa inafanywa wakati huo mwezi wa 10 hapo. Kwa hivyo inaitwa mwezi wa Tishri. Sisi tunaita Kenya mwezi wa Julai, lakini Wayahudi wanaitwa mwezi wa Tishri. So tarehe 1 mwezi wa 7 ya hiyo kalenda, Waisraeli walikuwa wanasherehekea hii sherehe ya Feast of Trumpets. Je, ni kitu gani kilikuwa kinafanyika? Katika siku hii makuhani wa Bwana walikuwa wanapuliza baragumu ama tarumbeta kuwaonya watu kuhusiana na siku ya upatanisho ambayo ingekuja siku 10 baadaye. Kwa hivyo walikuwa wanaona siku ya upatanisho ama siku ya atonement, Day of Atonement, inakuja siku 10 baadaye. Kwa hivyo tarehe 1 wanaanza kuonya watu na kuwatayarisha watu kwa ajili ya hiyo siku. Je, katika unabii ilikuwa inawakilisha kitu gani? Sikiza. Hii sherehe ilikuwa inasherekewa na baadaye ikaja kutimizwa. Ikaja kutimizwa wakati ambapo Watu walihubiri katika ulimwengu wa Kristo. Kuna watu walihubiri kile ambacho kinaitwa Great Advent Awakening, uamsho wa Kiadventista, uamsho wa urejeo wa Yesu. Kulikuwa na wakati katika historia, historia inanakili kabisa kwamba kumewahi kuwa na wakati Wakristo walichipuka wakiongozwa na Roho Mtakatifu sehemu mbalimbali ya dunia, wakihubiria watu kwamba wakuwe tayari, maana Yesu anakaribia kuja, maana Yesu karibu aanze kazi ya hukumu, kazi ya upatanisho. Ilifanyika miaka takriban 10 kabla mwaka wa 1844, 10 years exactly, approximately 10 years before 1844. Hapo tuna expect about 1833, 1834 hapo mahubiri hayo yakianza, yakihubiriwa. Mahubiri yanafanyika, yalifanyika mingi sana. Watu kama vile William Miller na wengine dunia nzima walivuviwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, kuhubiri ujumbe ambao haukuwa wa kawaida, ujumbe wa saa ya hukumu ya Mungu kwamba imekuja. Walitumia kitabu gani? Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 6 hadi ya 7, ambaye inasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imekuja. Watu walitayarishwa kwa ajili ya saa ya hukumu ambayo ingeanza mwaka wa 1844. Ilifanyika kabisa. Kwa hivyo ilitimia, hiyo ilishatimia kabisa. So hiyo ni the Feast of Trumpets, ilishatimia miaka 10 kabla 1844. Acha tuangalie sherehe ya pili katika hizi sherehe za Spring Fest, Autumn Festivals. Sherehe ya pili inaitwa the Day of Atonement. Sherehe ya siku ya upatanisho. Atonement inatokana na maneno ya Kiingereza mawili. Atone, at, samahani, at alafu one-ment. At one-ment ukiunganisha. Kwa hivyo watu one ni moja. Kwa hivyo watu walikuwa wanawekwa pamoja, at one, pamoja na Mungu, wanapatanishwa na Mungu, wanaunganishwa na Mungu. Mungu hawakubali, akubali ibada zao, hawakubali katika mahusiano na yeye. Je, inapatikana kwanza katika kitabu gani? Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16. Pia kitabu gani? Mambo ya Walawi tena 23, 26 hadi 32. Je, ilifanywa tarehe gani? Hii Day of Atonement, kama jinsi nimepia int huko juu, ilifanywa tarehe 10, tarehe 10 mwezi wa 7, huo mwezi wa Tishri katika kalenda ya Kiebrania. Katika siku hii kuhani mkuu, sikia, kulikuwa na makuhani wengi wengi sana, lakini hii tarehe 10 hii ikifika, makuhani wote wanakaa chini, wote kae chini. President, kuhani mkuu anapewa nafasi, anaingia sasa katika hekalu ya wana wa Israeli, inaitwa sanctuary. Anaingia ndani katika sehemu partition ya pili ambayo inaitwa the most holy place, pahali pa patakatifu mno. Anaingia mahali pale, ama pahali pa patakatifu pa patakatifu, anaingia mle, na akiingia mle anafanya mambo yafuatayo. Anaenda kupatanisha Waisraeli na Mungu. Taifa yote ya Waisraeli walikuwa wanapatanishwa na Mungu. Walikuwa wanapatanishwa vipi? Walikuwa wanapatanishwa hivi: dhambi nyingi ambazo watu ambao walitubu dhambi zao, dhambi nyingi ambazo zilichukuliwa na makuhani, hizo dhambi zikawekwa katika sanctuary, katika hiyo hekalu. Hiyo siku tarehe 10 katika mwaka, kuhani mkuu alikuwa anaenda kuzi cleanse, kuisafisha, kuitakasa hizo dhambi. Unajua kila siku watu walikuwa wanachinja kondoo. Ukifanya dhambi, nenda unatubu na unamchinja kondoo, na itakuwa inaaminika huyo kondoo amebeba dhambi zako, na hizo dhambi zako Kupitia kwa damu ya mwana kondoo inapelekwa na makuhani hadi katika hiyo hekalu, inanyunyizwa hapo ndani. Hii inawakilisha kwamba dhambi zako zimetolewa na zimewekwa ndani na Mungu amekubali kusamea. Lakini zilikuwa zinabaki hapo kwa hekalu. Hiyo damu ilikuwa inabaki hapo kuashiria dhambi ziko ndani ya hekalu. Lakini tarehe 10 kuhani mkuu, tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka, kuhani mkuu alikuwa akienda na kusafisha hizo dhambi zote. Kuna rituals alikuwa akifanya ili kusymbolize kwamba zimesafishwa katika hekalu. Na hii ilikuwa inaitwa atonement. Katika siku hii kila mtu aliyetubu dhambi, dhambi zake zote zilikuwa zinasafishwa, zilikuwa zinang'arishwa katika hekalu. Siku hii tena ilikuwa inaitwa siku ya hukumu, the day of judgment for God's people. Ilikuwa siku ya hukumu kwa watu wa Mungu. Biblia inaweka wazi kwamba mtu yeyote ambaye angeshikilia dhambi yoyote ndani ya moyo wake ama ndani ya maisha yake, kwa wakati huu wa upatanisho, huyo mtu alikuwa anakatwa ama anakatiliwa mbali na watu wake. Baada tu ya mkuhani kutoka katika kupatanisha watu, akitoka tu katika ile sehemu the most holy place, akitoka nje apate kuna mtu ameshikilia dhambi, huyo mtu alikuwa anauawa, anakatiliwa na watu wake, mbali na watu wake. Tuingie sasa. Je, hii sherehe ilikuwa inafanywa ikiakilisha kitu gani ambacho kingetokea baadaye? Sikia, hii sherehe Kristo alitimiza hii sherehe wakati ambapo aliingia katika mahali patakatifu mno pa hekalu ya mbinguni. Tuliangalia pale nyuma kwamba mbinguni nayo kuna hekalu ambayo Yesu anatuombea. Kwa hivyo Yesu aliingia sehemu ambayo inaitwa the most holy place ya hiyo hekalu kuanza kazi ya hukumu na kazi ya kutupatanisha na Mungu. Hii siku ya hukumu ambayo ilianza mwaka wa 1844, mwisho wa miaka za kiunabii, mwisho wa siku za kiunabii, siku 2300 ambayo inapatikana katika kitabu cha Danieli 8:14. Kwa hivyo hizi siku 2300 zilipoisha, ambazo zimeandikwa katika Daniel chapter 8 verse 14, zilipoisha, huo ndo wakati Yesu aliingia kwa the most holy place, jinsi maandiko yanavyonakili. Aliingia pia kufanya kazi ile ile tu ya kutupatanisha na Mungu na kazi ya hukumu. Baada ya hii, naomba uzingatie hii, baada ya hii kazi ya hukumu kuisha mbinguni, Yesu akimaliza hii kazi ya hukumu mbinguni, Kristo atashuka na malaika wake walioko mbinguni wakija hapa duniani kuwaokoa watu wake. Na pia hatawaokoa watu wake peke yake, pia atakuja kuangusha hasira yake, kuwamwagia hasira yake waovu, the wicked, wenye dhambi ambao watakuwa bado hawajatubu dhambi zao hadi Yesu atakapotoka katika hekalu lake la mbinguni. Kama vile ilivyonakiliwa katika kitabu cha Mathayo 25:31 hadi 46, na pia kitabu cha Isaya 25:8 hadi 9, pia kitabu cha Ufunuo 6:12 hadi 17. Aya hizo naomba uandike chini, uzipitie kwa wakati wako, usije ukasema na hayamo katika maandiko. It is sobering to realize that we are living at a time in history when this judgment is going on. Ni jambo la busara sana, sikiza hivi kwa makini. Ni jambo la busara sana kugundua, kila mmoja anafaa kugundua kwamba sasa hivi tunaishi katika wakati huu, katika saa hii ya historia, wakati ambapo hukumu unaendelea.
Katika hekalu si ya duniani bali hekalu la mbinguni. Yesu akifanya hukumu hii mwenyewe, akifanya upatanisho huu mwenyewe, akitupatanisha sisi na Mungu, na akitoa pia hukumu ambayo tutapata wakati atakuja mara ya pili kutuchukua mbinguni. Na ndugu zangu na rafiki zangu, kama vile wale watu ambao hawangetubu dhambi zao walikuwa wanakatiliwa mbali wakati kuhani mkuu anapomaliza kazi yake, anapotoka katika ile hekalu, akitoka hivi na apate watu ambao hawajatubu dhambi zao wako hapo wamebaki bado, walikuwa wanakatiliwa mbali. Vivyo hivyo Yesu atakapomaliza kazi yake ya upatanisho mbinguni, kazi yake ya hukumu mbinguni, akija kuokoa watu wake hapa duniani, wale wote ambao watapatikana bado wanashikilia dhambi zao watakatiliwa mbali, hawataenda mbinguni, hawatapata uzima wa milele. Watu ambao wataendelea kushikilia hasira yao, bado kuna chembechembe za hasira unaacha ndani ya maisha yako, chembechembe ya uasherati, chembechembe ya mavazi mabaya, chembechembe ya kupuuza maagizo ya Mungu. Kama mtu atapatikana amebaki bado anashikilia dhambi fulani, na Yesu tu atoke pap kwa hekalu la mbinguni, atoke, tunajua atangazi, hatatangaza, atatoka tu hata bila siku jua, anaweza toka leo ama kesho ama kesho kutwa. Akisha tu toka hivi katika hekalu la mbinguni na akute kama hatujatubu dhambi zetu, tunaendelea kushikilia dhambi fulani, mbinguni hakuna. Wakati wa kutubu ni hii. Wakati huu ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kujichunguza, wakati wa kujiona kama kuna dhambi ambayo bado huwa inakusumbua sana. Tuwe wema kama Mungu alivyo mwema, kwa neema ya Mungu. Na hii inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 22:11 hadi 12. Pia inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 15:5 hadi 8. Pia Ufunuo 16 utapata habari hii. Na nataka nikushangaze kidogo. Yesu anakaribia kutoka katika hiyo sehemu. Kuna evidence ambayo roho ya unabii ilitupa. Siku moja nitakuja niandae somo kuhusiana na evidence, ushahidi wa kuonyesha Yesu anakaribia kutoka katika pahali patakatifu mno pa hekalu ya mbinguni. Kuna ishara mingi sana na zimetimia. Na hii ishara zote zimekusudiwa kutuamsha kwamba mwana wa Mungu, anza sasa kujitayarisha mbio mbio, maana Yesu anakaribia kumaliza kazi yake ya upatanisho na utakatiliwa mbali hivi karibuni. Kwa hivyo ni upendo wa Mungu kutufahamisha haya maneno. Bila kupoteza muda, acha tuingie katika sherehe ya tatu. Sherehe ya tatu inaitwa sherehe ya vibanda, the Feast of Tabernacles. Sherehe ya vibanda. Watu wa SDA mara mingi huwa wanasema siku ya Pasaka, siku ya makambi, samahani, siku ya makambi imefika, siku ya makambi, siku ya vibanda, siku ya makambi imefika. So Waisraeli walikuwa wakisherekea. Je, ilikuwa inafanywa wakati gani na ilikuwa inawakilisha kitu gani? Kwanza tupate inapatikana katika kitabu gani kwa Biblia. Kitabu cha Walawi 23, 33 hadi 44. Alafu ilikuwa inafanywa wakati gani? Tarehe 15. Mwezi wa ngapi? Mwezi huo wa 7. Hadi tarehe ngapi? Hadi tarehe 22. Wa mwezi gani? Wa huo tu mwezi wa 7, mwezi wa Tishri. Sherehe hii ilikuwa inafanywa kwa siku takriban 8, siku 8. Siku 8. Wakati wa hii sherehe, kitu gani kilikuwa kinafanywa? Waisraeli walikuwa wanasalia katika tents, katika hema zao, wakifanya nini? Wakikumbuka safari yao kutoka nchi ya Misri wakielekea nchi ya Kanaani.
Hivyo wanakumbuka safari yao jinsi ilivyokuwa, jinsi Mungu alifanya hivi, akaua firstborn, akafanya Farao hadi akaruhusu watoke, kufika bahari ya Shamu, bahari ikapasuka katikati, wakapita kimiujiza. Mungu akafanya hayo. Kina Miriam na Musa wakaimba nyimbo. Kwa hivyo wanakumbuka safari jinsi imekuwa. Hii ndio ilikuwa inafanywa wakati huo. Sherehe hii ilikuwa inagongana na sherehe nyingine, ama walikuwa wanafanya pamoja na sherehe ambayo inaitwa fruit harvest. Wanafanya mavuno wakati huo huo. Na pia hii sherehe ilikuwa inaitwa the Feast of Ingathering, sherehe ya kusanyika, sherehe ya kukusanyika ndani. Andika hiyo vizuri. Twende, je, hii sherehe ilitimizwa ama inatimizwa saizi ama itakuja kutimizwa baadaye? Sikia, sherehe hii ilikuwa inalenga huko mbele kwa kusanyiko la mwisho, final gathering wa watoto wa Mungu, final gathering of God's children into the kingdom of heaven, katika ufalme wa Mungu. Hebu angalia Mathayo 26:29. Hebu pia uangalie Mathayo 8:11 na pia uangalie Ufunuo 20:4 hadi 6. Wapendwa, kwa vizazi vyote, katika vizazi vyote watu wa Mungu wamekuwa wakitumaini maneno yafuatayo ambayo Yesu mwenyewe alitamka katika mdomo yake. Kitabu cha Yohana 14:1 hadi 3, ambayo inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na mniamini pia mimi Yesu. Maana katika nyumba ya Baba yangu mna makao mengi. Kama haingekuwa hivyo singewaambia. Naenda kuandalia makao, na nikienda kuandalia makao nitarudi tena, na nikirudi tena nitawapokea kwangu, ili nilipo mimi saa hii, ili nilipo mimi nanyi muwepo pia. Hii ndiyo ahadi ambayo watu wa kizazi vyote, kizazi chote, vizazi vyote kuanzia Adamu wamekuwa wakitumainia. Ndugu zangu wapendwa, kabla hii siku ya kuunganishwa pamoja na Kristo na watakatifu wote wa vizazi vyote, hii sherehe ya vibanda itaendelea kutukumbusha kwamba kama vile Waisraeli walikuwa wakiishi katika hema. Hema sio nyumba permanent, si nyumba ya kudumu milele, hema ya kuhamishwa. Inatukumbusha pia kwamba kama vile walivyokuwa wanaishi katika hema za kuhamishwa wakielekea katika nchi ya ahadi, pia sisi tunafaa kufanya, tunafaa kutembea, tunafaa kuongea, tunafaa kufikiria, tunafaa kuact kama wapita njia, strangers, wageni na wapita njia na wasafiri katika dunia hii, hata tunapoelekea mbinguni na kutarajia Yesu akuje na utukufu wake kutoka mbinguni na kutuchukua mbinguni, kama ilivyonakiliwa katika kitabu cha Waebrania 11:13 hadi 16, Petero wa kwanza 2:11. Wapendwa, kama jinsi tulivyoona katika hili fundisho, all yearly feasts, sherehe zote za mwaka ambazo Tumeziangalia kuanzia tulipoanza season 1 ama series za kwanza hadi sasa. Hizi sherehe zote zilikuwa zinalenga either maisha ya Yesu matakatifu, ama kifo cha Yesu, ama Yesu kama kuhani mkuu wetu anayefanya huduma ya kuhani mkuu mbinguni kwa sababu ya wokovu wa wanadamu. Lakini sasa watu huuliza swali ama maswali. Hizi sherehe zote tunafaa kujitunza kama jinsi Waisraeli walikuwa na hekalu wanaitunza, pia sisi tunafaa kuwa na hekalu tukiitunza hizi sherehe za wana wa Israeli. Sikiza wapendwa, jibu ni hii: hapana. Jibu ni no, a straightforward no. Narudia pia, hatufai kutunza hizi sherehe tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitabu cha Mathayo 27:50 hadi 52, katika hichi kitabu tunasoma mambo yafuatayo kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo. Yesu akalia kwa sauti kuu na akakata roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likakatikwa ama likakatika mara mbili, kuanzia juu hadi chini, na kukawa na tetemeko kuu, na mawe na miamba zikapasuka. Sasa naomba usikie hii. Ni jambo la muhimu katika hiyo haya kuzingatia kwamba hii pazia ya hekalu ilikuwa inafunika utukufu wa Mungu ambao ulikuwa in the most holy place katika ile hekalu ya wana wa Israeli. Hiyo utukufu inaitwa Shekinah glory. Utukufu wa Shekinah. Kwa hivyo hiyo kitambaa, hiyo pazia ilikuwa inafunika. Kwa hivyo Yesu alipokufa, hiyo pazia ikapasuka katikati. Na aliyepasua ni yule ambaye haonekani. Mtu aliyepasua haonekani. Wayahudi walishangaa, mtu ambaye haonekani amepasua hekalu, na kile ambacho haifai kuonekana, Shekinah glory, kimeonekana, wakachanganyikiwa. Kwa hivyo kwa tukio hilo, hekalu la hapa duniani lilipoteza dhamani yake. Dhamani ya hekalu ya hapa duniani lost its, the tabernacle, earthly tabernacle lost its worth. Ni Mungu mwenyewe aliyefanya hiyo kazi ya kurarua. Wanashangaa na ni Mungu mwenyewe amerarua. Hiki kitendo cha Mungu iliweka wazi kwamba kifo cha Kristo msalabani ilihitimisha ama iliweka mwisho kafara zote, mfumo wa kafara zote ya hekalu ya hapa duniani. Kwa hivyo there is no more, hakuna tena kufanya kafara ili kuondoa dhambi, ili kuondoa laana. Hakuna kafara ambayo inabaki tu ni ile ya Yesu msalabani, maana yeye ndio mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo wapendwa, hizi sherehe nyingi za hekalu, sherehe mingi za hizi hekalu ziliisha, became no more necessary as the one to whom its symbols pointed had come to fulfill them. Ziliisha kwa sababu mifano hizo zote zilikuwa zinamlenga mtu fulani ambaye ni Yesu, ambaye alikuja akatekeleza hizo zote. Kama unanielewa sema amina. Kwa hivyo wapendwa, katika sehemu hii ya historia, je, mtu anaweza kuwa anauliza sasa tufanye nini? Tukae tu bila kutunza sherehe yote ya ibada ya kidini?
Sherehe yote za hizi hekalu tukae tu bila kufanya, ama tufanye nini sasa? Tufanye nini? Acha nikuambie kila ambacho Mungu anatarajia ufanye saa hizi. Mungu anatarajia wakati wake, watoto wake sasa hivi kuangalia juu zaidi zaidi ya hekalu ya hapa duniani na sherehe zake na mfumo wake wa kidini, na kuinua macho juu kwa imani na kuangalia kazi ambayo Yesu anafanya katika most holy place ya hekalu ya mbinguni, katika mahali patakatifu mno ya hekalu mbinguni. Tunafaa sasa kuinua macho yetu juu tuangalie kile ambacho Yesu anafanya. Ndio maana kuna kitabu cha Wakolosai 3:1, 2, 3 na kuendelea, inasema inua macho yako na uangalie mbinguni. Usiangalie mambo ya hapa duniani, angalia mambo ya mbinguni. Angalia Yesu saizi ako wapi, anafanya kazi gani? And just as the Israelites afflicted their souls in anticipation of the return of the high priest from the earthly sanctuary, so does the Lord require from us to also afflict our souls and make our hearts right with Him, even as we wait the end of Christ's work in the most holy place and His triumph return to redeem His saints from this sin-infected planet. Hallelujah. Sasa kama vile Waisraeli ile siku ya hukumu, wakati mkuhani mkuu anapatanisha, anafanya upatanisho, anafanya hukumu, walikuwa wakimngoja kutoke pale, na wana wa Israeli wako wamebaki katika matenti, wanatubu dhambi zao, wanalia, wanachunguza maisha yao kama kuna dhambi iko kabla kuhani hajatoka katika pahali patakatifu mno. Vivyo hivyo sisi nasi wakati huu kazi yetu sasa ni kujichunguza kila wakati, uone kama kuna chembe chembe yoyote ya dhambi imebaki ndani yetu. Kata kando, ambia Mungu atupe. Kama kuna washarati sasa ni wakati wa kutupa kando. Kata huko washarati, kata ulevi huko, kata majivuno, kata masengenyo, kata mikutano ya kusengenya watu. Sasa ni wakati wa kukata mbali mabishano na kugombana saa yote. Saa iko wapi saa hii ya kukaa na kuanza kugombana na kuanza masengenyo? Hiyo inadhihirisha kwamba umesahau kazi yako ya kufanya sasa. Saa ni saa ya kufanya soul searching. Maana wakati wote Yesu atakuja kutuchukua mbinguni, kutukaribisha nyumbani na kutuokoa katika hii dunia, katika hii sayari ambayo imeathiriwa na dhambi. Ishaambukizwa dhambi hii sayari. Sasa tunafaa kutolewa kwa hii dunia, ichomwe kwanza. Wewe uko tayari kuchomwa na hii dunia? Sasa nataka nikupee jambo la mwisho ninapomalizia. Zingatia haya maneno ya mwisho. Najua wazee kama wanakaribia kufa, mtu akikaribia kufa, hasa wazee wanakuambia maneno, ni mzuri sana uzingatie maneno yao ya mwisho. Maneno yao ya mwisho. Pia nami katika hili somo kuna maneno yangu ya mwisho nataka nikuambie, maana haya maneno ni ya muhimu sana. Sikia. Ingawaje viongozi wa kidini wa Waisraeli walikuwa wakimtarajia Mesia aje, lakini walipuuza Yesu Kristo na nguvu ambayo ilikuwa inafata kazi yake Yesu Kristo. Wanamtarajia Mesaya, wanatunza hiyo sherehe wakimtarajia Mesaya akuje ambaye atatimiza hizo vitu, lakini wakampuuza Yesu mwenyewe ambaye alikuwa Mesia mwenyewe. Wakaona huyu jamaa si Mesia, hakuna haja ya kumfuata. Sikia, badala ya kumkubali huyu Yesu, huyu Mesia kama mtu ambaye amengojewa sana kwa muda mrefu, walifanya hivi, walijiingiza katika sherehe za kidini za nje, outward religious ceremonies, sherehe za kidini za nje, vitu vya dini, matendo za kidini.
Walijiingiza sana huko. Ndio maana Yesu alikuja akawakemea hadharani katika kitabu cha Yohana 5:38 na 39. Yesu aliwaambia hivi, hasa 39 inasema, mwayachunguza maandiko mkidhani kwamba kuna uzima wa milele ndani mwake, lakini hayo maandiko ndiyo yananishuhudia mimi Yesu. Mnanikataa. Kwa ufupi Yesu anasema mnanikataa, mnajifanya mnashika sherehe, mnashika vitu za kidini, taratibu za kidini, mnazishika taratibu za kidini mkidhani kwamba mtapata uzima. Na hizo taratibu za kidini zinanilenga mimi Yesu. Mmeniacha mimi ninayelengwa na hizo vitu. Mahusiano yako na mahusiano yenu na mimi hamna, hakuna kabisa. Kwa hivyo nataka nitoe huu wito. Mpenzi rafiki yangu, je, wewe naye umeshikwa na hizi taratibu za kidini za dhehebu yako, taratibu za kidini fulani za kumwabudu Mwenyezi Mungu, hadi imefika mahali ambapo umesahau kukuza mahusiano yako yaliyo hai na Mwokozi? Kuna tofauti kati ya mtu wa kiroho na mtu wa dini. Narudia tena. Kuna tofauti kati ya mtu wa dini na mtu wa kiroho. Si watu wa kiroho, si watu wa dini wote ni watu wa kiroho. Umesikia? Si watu wote unaona ni wa kidini. Nikisema wa kidini namaanisha hiyo tofauti ya mtu wa kidini. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia, ndugu yako akigafilika, mtu wa kiroho aende akamsaidie. Haijasema mtu wa dini. Maana kuna tofauti kubwa sana, usichanganye haya mafaili mawili. Je, unaniuliza, je, mtu wa kidini ni nani na mtu wa kiroho ni nani? Mtu wa kidini ni huyu. Ni mtu ambaye anafuata taratibu zote za dini yake. Zote. Fata, chukua kitabu pale ambaye inaongoza dini yake. Manual, church manual, fata kabisa ndani kabisa. Asianguka hata moja. Taratibu za dini zake anafuata ndani kabisa. Kuna kitabu chote ya kufuata, fata. Bora tu iwe ya dini yake, fata ndani kabisa. Acha mtu akatae kufuata hiyo utaratibu uone. Hata tu kimakosa tu, labda mtu hakutarajia kwa sababu tu ya majaribu, kataa kufuata. Si bila kukusudia kabisa. Na baadaye hata akatubu, anaonekana mtu mbaya, mwenye dhambi namba moja. Ni kama yeye hataenda mbinguni, na yeye anayeshika hiyo taratibu za kidini ndiye anaenda mbinguni. Hakuna hata huruma anaonyeshwa kwa huyo mtu. Hao ni watu wa kidini. Sherehe za kidini, hata uimbaji, imba kabisa. Kuhubiri, wanahubiri kabisa. Maana taratibu ya kidini ni kwamba lazima uimbaji uwe, lazima mahubiri yafanyike. Kuongoza, anaongoza kabisa. Hao ni watu wa kidini. Usicheze na watu wa kidini, hata wanaweza kukuchukia. Lakini watu wa kiroho ni hawa. Watu wa kiroho wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wanamuuliza Mungu, katika hii issue nifanye nini? Nifanye nini Mungu? Nimekumbana na hii na hii. Hao watu wanamuuliza Mungu awaongoze, awapee direction, awapee mwelekeo. Wanasoma maandiko matakatifu. Wanasema kulingana na maandiko matakatifu Mungu anataka nifanye hivi. Na anatubu kila wakati, ako karibu na Mungu kila wakati. Tofauti sana na mtu wa kidini. Kwa hivyo swali nilikuwa nakuuliza ni kwamba, are you also caught up with the ceremonies that accompany the worship of God to the extent that you have forgotten to develop a living relationship with the Savior?
If this is your situation, kama hii ni hali yako, you need not despair as there is still hope. Hauhitaji kukata tamaa. Usione nimekuvamia, usione nimekufanya hata usiende mbinguni. Usione nimekuhukumu. Hapana, bado kuna tumaini, kuna tumaini kwako. Usikose tamaa. Church unaenda kabisa, mtu wa kidini, dini yetu inasema hivi, dini yetu inasema hivi, mtu wa kidini, lakini mahusiano na Mungu hakuna. Hata maombi siku hizi imetupiliwa mbali, kana kwamba ni nguo ambayo imechakaa, imetupwa kwa shamba. Na kusoma Biblia, usicheze na mtu wa kidini, hata Biblia hasomi. Lakini kuchunguza jinsi dini inafanya, utaratibu wa dini, number 1. Mahusiano na Mungu, shekue huko nyuma. Usikose tamaa. Kama ni wewe kukatika hii hali, don't despair. There is still hope for you. Kristo Mwokozi wetu anafanya wito, anasema hivi, anaita kila mmoja akisema, kitabu cha Ufunuo 22:17, Yesu anasema hivi, Roho na bibi harusi asema njoo. Yeye na yeye aonaye na yeye asikiaye na aje, na yeye aliye na kiu, na yeye mtu yeyote aje na achukue maji ya uzima ambayo napeana freely bila kutoza chochote. Mpendwa, je, watamani? Yesu anasema njoo, njooni nyote msumbukao kwenye kisima, mwenye maji tele. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa wakati huu. Asante sana kwa fundisho hili muhimu. Naomba isaidie msikilizaji na mtazamaji pamoja nami tupate kuimarisha mahusiano yetu na wewe Mungu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tukutane Mungu akipenda, tutafanya series zingine kuhusiana na the sanctuary. Sanctuary ni pana sana. Tutafanya next time kuhusiana sana jinsi hekalu ilikuwa imetengenezwa na vitu gani na huduma gani ilikuwa inafanywa huko ndani. Tutatenga muda tujifunze siku moja, lakini tosheka na hizi sasa. Kama hujafuatilia mafundisho zingine za nyuma, kimbia na ng'ang'ania haraka. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.
Njooni katika kisima, kisima chaleta wokovu.